Movie yetu inaanza, kuna hawa warembo wawili wanatoka supermarket wakiwa wanapiga stori zao, mara kuna mwanaume mmoja anaibuka kati yao, anaanza kuwauliza, halo warembo, we uko sawa? Kwa nini unanigusa? Na kugusa kwa sababu nimekuita toka kule nikaona uitiki, nikaamua kukugusa. Mimi naitwa Ugo Chuku, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Banke na huyu rafiki yangu anaitwa Kosi. Ah, Kosi Chuku ni jina zuri sana la Kiigbo hili. Mwamba alikuwa anajaribu kuweka ukaribu baada ya kuwa amemuelewa huyu mrembo, lakini mrembo alionekana kutokujali kabisa. Akawa anamwambia, sikiliza, mimi na boyfriend wangu, hebu acha kunifuatilia. Sasa kama una boyfriend wako, unajuaje kama mimi nataka kuwa boyfriend au mume? Hivi wewe unisikii? Kwani unakuwa na mambo ya ajabu? Achana na mimi. Banke, tuondoke zetu. Huyu mwanaume sio ana akili gani huyu? Mzigo wetu unaitwa My Ideal Man. Mrembo huyu mwenye jina la kuitwa Kosi ni mrembo ambaye amekuwa hapendi kabisa kuhusiana na masuala ya kufanya kazi. Mara zote amekuwa ni mtu wa klabu, kujirusha na marafiki, kupati na mpenzi wake. Mpenzi wake huyu anaenda kwa jina la Frank, lakini mara zote rafiki yake amekuwa mstari wa mbele katika kumshauri na kumwambia kuwa anatakiwa afanye kazi ili kuendelea na maisha yake kuliko kutegemea mwanaume. Kosi akasema Frank yupo, atafanya kila kitu kwa ajili yangu, yupo tayari kufanya chochote. Banke anamwambia huyu mwanaume anakupotezea muda, naomba isije kakutokea jambo baya wakati utakapogundua ukweli wote. Asubuhi iliyofuata Banke anatoka kwenda kazini. Kosi akiwa amekaa sebleni anamuuliza, ndio naenda kazini? Eh, naenda kazini. Unajua mimi sio mtu wa kukaa na kunywa pombe kama watu wengine, badala ya kufanya kazi natia uvivu. Ah, naona kuna mtu hapa ana wivu. Na wivu, na wivu gani jamani? Unajua unatakiwa ufanye kazi, wewe ni mtu ambaye unaweza ukafanya zaidi ya hivi unavyovifanya. Huo ni wivu tu, wewe una lolote, unanionea wivu jamani. Nakuonea wivu kwa kipi mimi nachokuonea wivu? Hebu acha mimi niende kazini. Bishosti katika mazingira ambayo sio kawaida akaamua kuchukua kipimo ili aweze kujua kitu gani kinaendelea ndani ya mwili wake. Baada ya kupata majibu akaelekea moja kwa moja kwa mpenzi wake. Kufika akamuonyesha jamaa, anamwambiaje, unajua bebi, mimi sikuwa nimejipanga kwa ajili ya hili swala. Hili swala limekuja haraka sana. Unajua tunatakiwa tufate mambo yetu, tufanye vitu ambavyo vitatufanya tufurahi wakati wote. Nisikilize, unajua sisi bado ni vijana sana. Haya mambo ya kulea watoto ya nini? Hii mimba hebu kaitoe. Itoe hii mimba, hii nakuahidi itakuwa ni mara ya mwisho. Baada ya hapo halitatokea swala kama hili. Sawa, mwanamke akawa amekubali. Bishosti Banke jua kali akiwa anatembea na mwamvuli, mara uso kwa uso na Ugo. Ugo anasimamisha gari yake pale na kuamua kumpa hai. Eh, vipi mrembo, mbona unaonekana unahangaika katika jua kali? Ah, wewe ndo Ugo? Eh, ndo mimi Ugo. Vipi? Unaelekea wapi wakati huu? Naelekea nyumbani. Unaelekea nyumbani? Hebu njoo nikupe lift. Ah, hutaki kujisumbua. Mimi najua una kazi zako. Hapana, unataka hii jua likubadilishe kuwa mkaa. Hebu njoo haraka nikupeleke. Haina shida yoyote, mimi nitakupeleka. Sawa sawa, kwa kuwa umebembeleza kunipeleka nitaingia. Haya, ila nisamee kwa sababu gari yangu haina AC. Poa poa, hamna shida yoyote. Ugo akampa lifti Banke mpaka nyumbani. Kufika nyumbani akamwambia niitie rafiki yako Kosi. Banke akaingia kumuita Kosi. Fika kwa Kosi anasema, ah, amekupa lifti mpaka nyumbani. Unajua mimi nilimpa namba yangu, sikutaka usumbufu kwa sababu huyo mwanaume hatuendani. Bwana Kosi, mbona ni mtu mzuri? Mtu mzuri, mtu gani huyo? Mwanaume kama yeye sio type yangu kabisa. Ah, kwa hiyo huyu sio type yako. Type yako ni kina Frank eti? Eh, type yangu ni Frank. Ah, unanishangaza sana rafiki yangu kwa type ya mwanaume wako. Mwanaume wako anatakiwa aweje kwani? Mwanaume wangu anatakiwa awe tajiri. Hebu tuachane na hizi story. Naona unanisumbua tu. Huyo jamaa sio type yangu. Acha kabisa. Upande wa Ugo hakukata tamaa kabisa, akaendelea kumsumbua bibie Kosi kuhakikisha mambo yake yanakaa sawa. Kosi anaongea na Banke, anamwambia huyu jamaa yako mshamba mshamba, kwa nini ananisumbua sana eh? Unajua huyu mwanaume sio type yangu, lakini anaendelea kunifuatilia tu. Sawa, kama anakufuatilia si umpigie, umpokee, umwambie bwana sikutaki, kwa nini unanihangaisha? Ah, poa, ngoja niongee naye. Wakati wanaongea pale, jamaa akampa ofa, anamwambia sasa bibie, mimi nahitaji nikutoe out. Nitoe out? Mm. Kwa ajili ya nini? Ah, wewe kubali tu nikutoe out. Ah, sasa akarudisha majibu kwa mwenzake, anamwambia anasema eti anitoe out. Haina ubaya wote, unaweza ukaenda naye. Jamaa siku ya kumtoa out ikawa imefika, amekuja kumchukua lakini akamkosa. Baada ya kumkosa akawa anamwambia rafiki yake, hebu jaribu kumpigia, atakuwa wapi sasa? Unajua nimeenda kuvunja kabati kwa ajili yake, nimeandaa, nimelipia mpaka vitu vya kula kule hotelini kwa ajili yake, Alafu sasa hivi unakuja kuniambia hapatikani, mara hapokei simu, manake nini? Ah, mimi nahisi labda tumsubirie tu, atakuja muda wote, tumsubirie. Ah, unajua mi nimechukua maamuzi magumu sana mpaka nimefikia hapa, nimehangaika sana kujiandaa kwa ajili ya kumvutia yeye. Hebu tumsubirie kidogo, anaweza kaja. Wakakaa pale kumsubiria yule mrembo atarudi. Mrembo hakurudi wakati huo. Baadaye Kosi akarudi nyumbani akakutana na shoga yake. Shoga yake akaanza kumtupia lawama, anamwambia Kosi, ulichofanya sio kizuri. Unajua mwanaume ameamua mpaka kuvaa kwa ajili yako. Umefanya jambo gani? Yaani umemkalisha hapa kaka, watu wanakusubiria, mtu mwenyewe hukutokea la nini? Sikutokea kivipi? Ila wewe si ulikuwepo, kwani kuna jambo gani limeharibika? Unajua, acha kutanguliza utani katika mambo ambayo ni serious. Huyu mwanaume alikuwa amejiandaa kwa ajili yako. Hamna cha utani, mimi naongea kweli. Wewe ulikuwepo hapa rafiki yangu, kwa sababu naona hata hivyo wewe na yeye mnaendana sana. Achana na hayo mambo, acha kuniambia hayo mambo. Sitaki kabisa mambo yako. Hebu ukae naye umwambie ukweli. Kosi ikabidi amuite jamaa amwambie ukweli. Jamaa alivyokuja Ugo akawa anamwambia, sikiliza Ugo, unajua mimi na wewe hatuendani kabisa. Wewe ni mtu mzuri, naelewa kabisa. Wewe ni mtu mzuri, una tabia nzuri, yaani mwanamke yote atakayekupata wewe anaweza akaendana na wewe. Lakini mimi na wewe hatuendani kabisa, ni mbingu na ardhi. Yaani mavazi yako unaonekana hatuendani kabisa, muonekano wako hatuendani, yaani wewe uko tofauti, sio type ya wanaume ambao nawahitaji mimi. Kwa hiyo naomba uache kabisa, wala usihangaike kunisumbua. Ngoja nichukue na hivi vitu. Jamaa akawa anashangaa sasa. Sasa amenikataa. Kwa nini anachukua vyakula? Sasa kama mimi ni mshamba na vyakula vyangu vinahusiana nini? Siku zote mlango mmoja unapofungwa, mlango mwingine unafunguka. Ugo anakutana na bibia wa kuitwa Banki, anamsimamisha na kumwambia, Banki, nisubiri hapo nakuja. Jamaa akashuka kwenye gari akamfuata, wakasalimiana. Baada ya kusalimiana pale, jamaa akawa anamwambia, unajua duka langu liko mitaa hii, hata ofisi yetu iko mitaa hii. Ah, sawa. Kwa hiyo tunafanya kazi eneo moja. Kwa hiyo sasa hivi unaelekea wapi? Naelekea nyumbani. Ah, basi haina shida, twende nikupeleke, ila utanilipa. Hapana, kwa sababu umesema unipeleke, hiyo itakuwa ni free. Haya bana, twende, ila kuwa makini usije ukaumia. Unajua unatembea hivi peke yako bila mlinzi, unatakiwa uwe na mlinzi. Acha maneno yako bana. Basi sawa, twende nikupeleke. Ukaribu kati ya Ugo na Banke ukaendelea kupamba moto. Wanapiga stori usiku katika simu. Ugo anamwambia Banke, Banke, yani unajisumbua sana mpaka usiku huu unahangaika na masuala ya kazi. Ona sasa mwanaume anayesema eti nahangaika na kazi, utafikiri yeye mwenyewe hafanyi kazi, mbona unahangaika? Sawa, mimi nahangaika na kazi, ila ni wakati wa mchana, sio wakati wa usiku. Wakati wa usiku ni wakati wa kupumzika. Stori zikaendelea kunoga, watu hawa wakaendelea kufurahia wakati wanapiga stori, na hii ikaendelea kujenga ukaribu kati yao, na hapo kuna kitu kikaanza kujijenga ambao ni mzizi mzuri katikati ya maisha yao. Na baada ya kumaliza kuongea na simu, wakatakiana heri na usiku mwema. Siku iliyofuata tena mwamba Ugo akamfuata Banke mpaka ofisini, akamleta mpaka nyumbani. Alivyomfikisha nyumbani, alivyofika wakati wanapiga stori, Banke akawa anamuuliza, yani umejisumbua umenileta mpaka huku. Hii Banke, umeniona mimi nalalamika? Mbona mimi silalamiki? Unajua mimi hiki kitendo nakifurahia sana. Unakifurahia sana, ona unavyoongea, unaonekana una shauku kweli. Na shauku, na shauku. Unajua mimi ninavyokuwa na wewe najisikia nipo huru sana. Yani mambo yangu naona, yani najiona kama nimeitawala dunia yote. Ah, acha kuongea maneno yako bana. Unajua unaongea maneno ambayo yananichanganya sana. Sio kukuchanganya, yani Banke, hata kesho mimi nitakuja kukuchukua. Basi sawa, tutaonana kesho. Wakaagana pale. Kufika ndani anakutana na shoga yake Kosi. Kosi anamuuliza, ah, nimekuona, amekuleta tena. Eh, amenileta. Kwani kuna shida gani? Ah, kuna kitu nakiona. Yaani macho yako jinsi ninavyoona na huyu jamaa inaonekana kabisa umetoka kumuelewa. Unamuelewa hivi sasa. Ah, sisi ni marafiki tu. Marafiki wapi? Huyu jamaa unampenda, ona macho yako, macho yanaonyesha kabisa wewe unampenda. Urafiki gani? Ah, bana, hebu achana na hizo stori zako. Hata hivyo mnaendana, wote ni washamba, mnaweza mkaishi pamoja. Akawa anamtolea maneno ya shombo pale. Aisee, huyu dada ana mambo ya ajabu. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku maalum sana kwa Ugo. Ugo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hapa akawa amemkaribisha Banke nyumbani kwake. Banke kufika akawa anashangaa yale mazingira. Jamaa ikabidi amuelezee historia yake. Na baada ya hapo hakusita kutupa nyavu, akamwambia ukweli. Unajua Banke, mimi unanichanganya sana. Mimi nakupenda. Unajua navyokuona moyo wangu huwa unakuwa na amani sana. Najaa amani sana ndani yangu. Banke naye akarudisha majibu, anamwambia hata mimi nakupenda. Unanipenda kweli? Nakupenda. Ila nilikuwa naogopa kukuambia hapo mwanzoni. Nilikuwa nasubiria wewe uanze. Unajua wewe ni mtu mzuri sana, una moyo mzuri sana. Hakuna mwanamke ambaye anaweza Kataa kuwa na wewe. Yaani wewe ni mwanaume una moyo mzuri sana. Hebu njoo nikumbatie. Ah, Banke umenifurahisha sana. Jamaa alionekana kufurahia sana baada ya kupokea majibu mazuri. Baada ya kuanza mahusiano, Banke ikabidi aanze kufanya kazi ya kumbadilisha mwanaume ili awe yule mwanaume anayemtaka. Hapa jamaa alikuwa ametoka eti anaelekea katika kikao. Mwanamke anamwambia, unaenda kwenye kikao umevaa pensi kweli? Hebu rudi ndani ukavae vizuri. Baada ya jamaa kurudi ndani akatoka anamuuliza, vipi hapa umenionaje? Hapa sasa ndo umevaa. Unaweza ukaenda sasa kwenye kikao. Ila hata hivyo una magari mengi sana mpenzi. Unatakiwa uwe unatembelea ile gari la kiwango. Ah, magari mengine unajua baby yanakula sana mafuta. Achana nayo masuala ya kula mafuta. Sasa umenunua magari uyapaki hapa. Unatakiwa utembee uonekane mtu tajiri, upendeze, uendane na hadhi yako bwana. Baada ya Banke kuingia katika maisha ya Ugo, Ugo akaanza kuona mabadiliko, na baada ya hapo akaona hamna haja ya kuchelewa, ikabidi ya propose pale pale. Hapa amemletea pete Banke, anamwambia hebu fungua, hicho ni kiboksi kama unavyokiona kina rangi nyekundu, ila ukikifungua ndani yake kuna pete. Unajua Banke, nimeamua nikiri ukweli, toka umekuja katika maisha yangu naona kuna mabadiliko makubwa sana, yani mambo yangu yanaenda vizuri kama unavyoniona, hata ngozi yangu inanawili, yani napendeza, yani hata watu wakiniona huko nje wanaona mwanaume huyu hapa. Aisee, kwa kweli umenibadilishia maisha. Banke hakutaka kuchelewesha, akamwambia ndio, nimekubali, nimekubali kabisa kuwa mke wako, nipo tayari unioe. Baada ya kuwa amepokea taarifa njema, akaenda kwa rafiki yake akiwa na furaha kweli. Kufika kwa Kosi akamwambia, unajua Ugo amepropose, ameamua kunioa kweli. Pete hii hapa. Pete inaonekana ina bei kubwa sana. Pete ina bei kubwa. Aisee rafiki yangu, nakufurahia sana. Nafurahi sana kwa ajili yako. Hongera sana. Wakakumbatiana pale. Ila huu ulikuwa ni mwanzo wa mambo kuharibika kati yao. Lakini hii yote ilikuwa ni sababu huyu Kosi alishindwa kuamua mwanzoni, kwa sababu Ugo alikuja upande wake, lakini yeye hakutaka kumpa nafasi, na badala yake akaamua kupiga teke kopo la hela likaenda kwa rafiki yake. Akaamua kumtembelea mwanamume wake Frank. Kufika kwa Frank anakutana na Sugar Mami limekaa ndani mle. Namuuliza, binti we ni nani? Baby, nani unamuita baby katika nyumba yangu? Baby, jamaa kuja anashangaa, mrembo vipi? Kuna nini? Ah, kuna huyu mwanamke anakuita baby. Ah, huyu ni mwanamke wa mtaani tu. Niliamua kumsaidia siku moja. Unajua alikuwa na shida. Jamani, mimi ni mwanamke wa mtaani. Ah, yani unajua amekuwa akining'ang'ania sana muda wote. Unajua baby, mimi ni wako tu, nakupenda wewe. Sikiliza kwanza. Hebu nitolee takataka humu ndani ya nyumba yangu, sitaki kuiona. Sikiliza wewe, mimi huwezi ukanitoa hapa kirahisi. Jamaa akambeba akamtoa nje, akamwambia hebu toka nje, sitaki kukuona kabisa hapa. Kurudi kwa rafiki yake akawa analia, anasema yani hivi mwanaume ni wa kunifanyia hivi eh? Banke, mimi nimekaa kwa ajili yake, natoa mimba kwa ajili yake, alafu anakuja kunifanyia vitu vya ajabu kweli. Hii wanaume wanakuaje? Pole sana rafiki yangu, pole sana. Haya ndio mambo ambayo ulikuwa unataka, nilikuwa nakwambia wakati wote, ila sasa hivi umeamua kujionea mapema kabla mambo hayajaharibika zaidi. Hapana, hivi unajua amenikataa kwa ajili ya bibi kizee, bibi kizee, bibi kizee. Inaonekana huyo ndo anayemweka hapa mjini, maisha yake hayaendi bila huyo bibi, huyo mama. Ah, ndio hivyo bana, amenikataa, ila pole sana rafiki yangu. Wakakumbatiana pale kutiana moyo baada ya hayo mambo yaliyotokea. Baada ya hapo Banke ikabidi amchukue Kosi kumpeleka mpaka nyumbani kwa mpenzi wake. Kufika pale wakati wanasalimiana, jamaa anasema, ah, Kosi, pole sana, pole sana. Unajua huyo mwanaume ndio aliyepoteza, sio wewe uliyepoteza. Yaani mwanaume anaweza akakuacha mwanamke kama wewe. Baada ya hapo jamaa akaanza kuongea simu za madili pembeni. Anaongelea mambo ya milioni 600 naira mbele ya yule mwanamke. Mwanamke akabaki katika hali ya mshangao na shangaa, akarudishwa na rafiki yake, tulia, vipi, mbona unaonekana una mawazo sana? Hapana, kuna vitu havipo sawa hapa. Kanywa juisi kwanza kushusha ile funda na wengi ambalo alikuwa nalo. Aise, baada ya hapo wakati wanatoka kwenye gari akawa anamwambia, hivi wewe kweli yule mwanaume ile nyumba ni yake? Ile ni yake. Mbona shanga? Acha basi. Ugo anaishi katika ile jumba kubwa la kifalme, jumba la kitajiri, jumba lenye thamani za maana kiasi kile. Ndio hivyo. Yaani mambo yote hayo ni machache tu, umeona sehemu ndogo sana. Kuna mambo makubwa zaidi kuhusiana na Ugo ambayo huyajui. Hata mimi mwenyewe siku ya kwanza nilivyofika hapo nilishangaa kama ulivyoshangaa wewe. Ah, aisee, nimeshangaa sana, nimeshtuka sana. Kumbe huyu bibie baada ya hapo akaanza kupanga mipango ya kuhakikisha anamharibia rafiki yake, maana sio kwa ule utajiri aliyouona, na hata yeye anautamani pia utajiri wa namna ile.
Kosi akajilengesha kwa Ugo ili kumharibia shoga yake, maana alikuwa na wivu sana, hakutaka kuona mwenzake anakaa katika hizo mali zote, anaenjoy maisha mazuri. Anamwambia Ugo, sikiliza Ugo, ungekuwa unapokea simu zangu wala usingeona mguu wangu hapa. Kuna shida gani? Hebu niambie. Unajua Ugo, mimi na ujauzito. Ujauzito? Aisewe mwanamke, umeamua kuniharibia maisha kabisa. Unaongea vitu gani? Ndio hivyo nakwambia, na ujauzito humu tumboni kwangu nina mtoto wako. Hebu achana na hayo masuala ya kujipa pressure. Sema sasa hivi tunafanya nini hapa? Ah, sio umenivuruga. Ndio hivyo, mimi na ujauzito wako, kuna kakiumbe kako kapo tumboni kwangu. Baada ya hapo haikuchukua muda, upande wa Banke naye akasikia yale mazungumzo ambayo alikuwa anaongea na voice note ambazo alitumiana katika simu, jinsi ambavyo mwanaume alikuwa analalamika kuhusiana na ile swala la ujauzito. Kwa hiyo akajua moja kwa moja kumbe ujauzito alionao shoga yangu ni ujauzito wa Ugo. Baada ya shoga yake kuingia, akanamwambia, hivi wewe ni rafiki wa namna gani? Wewe ni wa kunizunguka mimi na kutembea na shemeji yako kweli? Hapana, huyu mwanaume ameamua kuchukua advantage kwangu. Baada ya kuona nipo katika hali mbaya, kaamua kunifanyia vile. Niamini shoga yangu, mimi siwezi nikakusaliti. Tafadhali naomba unisikilize. Sikiliza, nikusikilize nini? Yaani wewe umeniaibisha sana. Sina rafiki kama wewe. Baada ya hapo akaondoka Banke, akaenda mpaka nyumbani kwa Ugo. Baada ya kufika kwa Ugo, Ugo naye stori yake ni ile ile. Yaani mimi sielewi chochote baby, mambo yalotokea yalitokea kwa ghafla sana. Yaani nilikuwa sijielewi kabisa, sikuwa kwenye akili yangu sahihi, sikuwa kwenye akili timamu mpenzi. Naomba unisamee, nisamee sana mpenzi wangu, nimekuaibisha sana na nimekuangusha sana. Hivi unajisikia kweli unavyoongea? Mimi nilifikiri unanipenda. Yale maneno yote uliokuwa unaongea nilifikiri unanipenda. Kumbe ulikuwa bado unampenda Kosi. Na mara zote hizo ulikuwa unatafuta nafasi ya kuweza kukutana naye. Ah, lilikuwa kosa sana kwa mimi kukuamini. Na pete yako hii hapa, sitaki tena mazoea nawe. Tafadhali Banke, naomba unisikilize, nisikilize mpenzi wangu, usinifuatilie tena na sitaki unipigie simu. Baada ya hapo bi mkubwa akawa ameitwa, akamwambia kila kitu kilichotokea. Bi mkubwa anamwambia, sikiliza mwanangu, sasa wewe umeshayaharibu mambo, umeharibu, kwa hiyo unatakiwa umoe huyu mwanamke ambaye umemtia mimba. Ah, mama, naoaje mwanamke ambaye simpendi jamani? Ni utamaduni wetu ulivyo, uweze ukatia mimba afu kamwacha mtoto akawa mtoto wa kuzurura zurura, mtoto wa mtaani. Unatakiwa umoe huyu mwanamke, umtunzie heshima huyu mwanamke na umtunzie heshima mtoto vile vile. Hapana mama, mimi siwezi nikaoa mwanamke ovyo ovyo. Utamuoa, utake usitake utamuoa. Hayo yote umeyataka. Jamani, maisha yangu yameharibika jamani. Nitaishi maisha gani? Ah, maisha sio mazuri kweli. Baada ya hapo bi mkubwa akaamua kuchukua maamuzi, akamleta mwanamke nyumbani. Jamaa anahama kitanda sasa baada ya kuletewa mwanamke. Mwanamke naye anashangaa, Kosi anasema, hivi ni kweli Ugo unaniacha mwanamke mzuri kama mimi kitandani, unaenda kulala chini kweli? Tafadhali naomba tuyaongee. Ah, kama huwezi kuilea mimba, naomba basi nikaitoe. Unasemaje? Ukaitoe mimba? Yaani kwanza umeniharibia maisha. Sasa hivi tena unataka uyaharibu na maisha ya mtoto ili unisingizie mimi. Hivi ni mwanamke wa aina gani? Yaani umeniharibia maisha, umeona kabisa nilikuwa na mwanamke wangu nampenda, wewe ukaingilia kati. Sasa hivi tena unataka utoe mimba uniongezee kesi juu ya kesi. Hapana, unajua mimi nahitaji mtoto wetu azaliwe katika mazingira yaliyo sawa. Hebu achana nao mambo, tutatafuta namna ya kuishi na huyo mtoto. Baada ya hapo bibi wa kuitwa Banke anapokea ugeni. Ugeni unaokuja ni mpenzi wake na Kosi. Mpenzi wa Kosi anafika anamwambia Banke, tafadhali naomba unisikilize. Unajua mimi na yule shoga yako hatukumalizana vibaya. Kuna mambo ambayo natakiwa nimwambie, mambo ya muhimu sana. Baada ya hapo, wakati hawa wanafanya maamuzi ya kwenda kutoa mahali, jamaa wa kuitwa Frank anafika pale nyumbani na kutibua kila kitu. Anasema nimekuja kuchukua mwanamke wangu na nimekuja kuchukua mtoto wangu. Mtoto wako? Mtoto wako yupi? Mtoto wangu huyu mwanamke amebeba mimba yangu. He, acha kuongea upuuzi. Unaongea upuuzi wa namna gani wewe mwanaume? Hebu achana na mimi. Baada ya kubisha sana, Frank akasikilizisha ushahidi ambao alikuwa ameurekodi, ambao ulikuwa unamweka matatani moja kwa moja Kosi. Baada ya kusikiliza ule ushahidi, mama mkwe akarudi upande wa binti yake, anamwambia, sikiliza binti yangu, unajua mimi nakuamini sana. Yaani wewe kiumbe ulichokibeba tumboni ni cha mwanangu, lakini hili jambo tunatakiwa tulimalize vizuri. Sasa sikiliza, tutaenda kule, kuna mizimu ya matambiko ambayo tutaifanyia matambiko hiyo mimba ionekane kama kweli ni mimba ya mwanangu. Kama ni mimba ya mwanangu hautadhurika, ila kama sio mwanangu, he, utakufa. Hebu twende tukafanya matambiko. Ah bana, mimi siko tayari kwenda kufa. Sipo tayari kwenda kufa. Unataka kumaanisha nini? Ah, unajua hata hii mimba haikuwa kweli ya mwanao. Jamaa akasema huu ni upuuzi. Huu mwanamke ameniharibia maisha yangu kabisa. Ngoja nimuonyeshe show. Yani wewe mwanamke mjinga kweli. Ulikuwa unataka umbambikizie mwanangu mtoto. Jamaa akatoka na panga akatimua pale. Na huu ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu mtazamaji.